Sababu ya muda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi ni shukuru kuwemo kwenye tukio hili kubwa linalojadili miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimesikiliza mijadala mbalimbali ikiwa inaendelea, na wakati fulani nikamsikiliza daktari akizungumzia namna ambavyo miaka mitatu na miradi mikubwa ya kimkakati inayotupa tafsiri halisi ya lile neno ambalo Mheshimiwa Rais alikuja nalo kama slogan yake mpya baada ya hapa kazi, na yeye akaja na ile slogan ya kazi iendelee. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaiona slogan ya kazi iendelee kwenye uhalisia ufuatao. Kwa mfano, tunazungumza mradi mkubwa wa SGR ambao ni mradi wa kimkakati umepita Mwanza, na sasa tunao mradi ukitokea Mwanza kwenda Isaka. Nataka kuzungumzia miradi mitatu kwa sababu tukio hili la kanda ya Ziwa, naomba nipate tu nafasi kidogo sana. Sasa tukizungumza kwenye mradi wa SGR, tunadhani ni mradi mkubwa na watu wengi huwa hawaoni faida ya miradi hii mikubwa kwa sababu hawaamini kama inayo manufaa moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa SGR kutoka Mwanza kwenda Isaka umeajiri Watanzania wapatao 6,821. Miongoni mwao wanaotoka mkoa wa Mwanza wako takriban 2,036. Maana yake ni nini? Unaweza kuona namna ambavyo mradi huu mkubwa kama alivyoeleza dokta unaonufaisha moja kwa moja wa Tanzania. Ukichukua ajira 6,000 jumlisha watu watatu kwenye kila mtu aliyeko nyuma, unaweza kupata namba namna gani mradi huu mkubwa umewanufaisha. Na kwa tunaiona kazi iendelee katika mradi ambao unafadhiliwa na kusimamiwa na serikali kwa zaidi ya 100%. Lakini mheshimiwa, mradi huu ili kupata matokeo yake umetoa fidia kwa wananchi wapatao 1,900, zaidi ya shilingi bilioni 101 ambazo zimenufaisha kaya hizi. Sasa ukichukua namba ya wanufaika wa fidia kutoka kwenye maeneo ya kawaida, hawa watu wameboreka kwa kupata makazi mapya, lakini wamepata mitaji na hatimaye maisha yao yameboreka zaidi ya watu 1,900. Tafsiri yake ni nini? Kazi iendelee. Kwenye miaka mitatu tunaiona ikinufaisha watu wengi zaidi, pamoja na mafanikio ambayo yatakuja baadaye. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna miradi mikubwa ya kimkakati. Jiji la Mwanza limekuwa linahangaika kwa zaidi ya miaka 40 likiwa na tatizo kubwa sana la maji, likitumia chanzo kimoja miaka 40 iliyopita.
Okay.
Leo tunapozungumza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao mradi wa maji mkubwa sana pale Butimba ambao umekamilika kwa 100%. Mradi huu utanufaisha watu wa Ilemela, utanufaisha watu wa Nyamagana, utanufaisha watu wa Misungwi, utanufaisha watu wa Magu kupitia Kisesa. Umeigharimu serikali zaidi ya bilioni 900. Sasa unaweza kuona miaka 40 iliyopita tunatumia chanzo kimoja, miaka 30 peke yake ya Daktari Samia.
Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mbunge, samahani kidogo.
Naam.
Sasa kwa sababu ya muda, ile documentary bila kuwa na ile sauti inaweza ikaplay ikawa inaonekana hivyo vitu ili tuweze kukaa zile dakika tuweze tusije tukapata muda mwingine wa dakika karibu 10 5 kuangalia. Kwa ile documentary itakuwa inaendelea kuplay, watu wanaangalia kwenye screen. Una sekunde 30 tafadhali.
Asante sana. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunachotaka kusema, tunapoijadili miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaitazama kwenye uhalisia wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaka yangu Tabasamu hapa leo ukimwambia kuzungumzia daraja la Busisi, daraja ambalo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani lilikuwa limetekelezwa kwa zaidi ya 40% likiwa limelipwa chini ya bilioni 96. Leo ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan daraja limefikia 85% likiwa limelipwa zaidi ya bilioni 400. Tafsiri yake ni nini? Iko kazi kubwa sana inafanyika kutoka bilioni 80 asilimia 25 kwenda 85% ikiwa imelipwa zaidi ya bilioni 500. Tafsiri yake miaka mitatu ya Daktari Samia haijaacha kitu kisimame, kila kitu kinaendelea na kila kitu kimeimarika sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda ungekuwa unatosha, tungeweza kueleza makubwa sana, lakini tunampongeza Rais, tunakupongeza wewe kama msaidizi wake mkuu.
Mheshimiwa, nakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.